Ndio.
Mjadala huu.
Ah.
Sekta hii kama alivyosema, wengi unaowapata katika sekta hii unaona kwamba wanatakiwa labda kwa wembamba.
Suleiman.
Naam.
Pale kwetu kwenye chuo cha Air Travel and Related Study Center, kwa kweli tuko na courses nyingi sana ambazo tunatoa kwa wanafunzi, na course ambayo peke yake ndio inaangalia urefu, wembamba wa mwanafunzi ni course ambayo amezungumzia sana rafiki yangu Collins ya cabin crew, kwa sababu ya vile jinsi ambavyo ndege ilivyo.
Mhm.
Lakini courses zingine ambazo tunatoa pale kwetu kwa chuo kama vile hotel management, wale ambao wanasimamia mambo ya hoteli, hiyo kwa kweli huwa haina uhusiano wote na mambo ya kuwa urefu, wembamba na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Pia mafunzo kama ile ya upishi, chef, wale ambao tunaita chef de cuisine, wale ambao wanaweza kupika chakula chochote duniani, Kiingereza, chakula cha Kifaransa, Kiafrika, yote pia hayo ambayo tunatoa, mafunzo ambayo tunatoa pia huwa hatuangalii mambo ya height ama mambo ya weight.
Mhm. Mhm.
Na tukiendelea sana kwenye chuo chetu pia kuna opportunities zingine ambazo kama zile za air cargo.
Mhm.
Wale ambao wanaandaa mizigo ya ndege wanajua kwamba hii ndege fulani itabeba maua kwa upande huu, itabeba parachichi kwa upande huu, mambo ambayo vitu ambavyo ndege inabeba, kila sehemu ya ndege kuna kile ambacho itabeba. Kwa hivyo mambo ya air cargo nayo imeendelea sana kwenye nchi yetu ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Hata baada ya COVID ilipokuja na ikaondoka, tuliangalia kwamba tukaona kwamba mambo ya safari za ndege cargo hata haikuenda chini.
Mhm.
Kumbuka kwamba hata zile PPEs na vaccine zote zilikuwa zinakuja kwa ndege.
Mhm.
Kwa hivyo ni kazi, ni kozi ambazo zipo sana.
Naam.
Na vile ambavyo umeniuliza kama mambo ya urefu na wembamba, kule kwetu bado tunatoa mafunzo ya tour guiding, vile ambavyo unaona vile nimevaa tour guide, wale ambao wanaelekeza wageni wetu Masai Mara, Amboseli, Tsavo, Mlima Kenya, kisha baadaye wanakuja hapa Karimu wanakula ile ambayo tunaita last dinner.
Kwa nini mtu Charles afanye hizi kozi? Na kwa sababu wengi wanahisi kwamba ni kozi ambazo hazina kipato kikubwa, maanake unangojea wazungu wanakuja kwa misimu, ndio kazi hizi ndio unaweza kupata tu hela.
Aha. Hiyo kwa kweli Suleimani ni dhana ambayo tuko nayo.
Mhm.
Kwenye chuo chetu mitihani ambayo tunafanya si ya kutoka Kenya. Mitihani yetu inatoka kwenye sehemu ambayo inaitwa International Air Transport Association ambayo kwa ufupi ni IATA. Chama cha IATA ni chama cha ndege zote ulimwenguni. Ina maana kwamba wakati ambao wanafanya mtihani kwa chuo chetu, wakati huo huo mwanafunzi mwingine ambaye yuko South Africa, yuko mahali fulani Europe, yuko Marekani, yuko Japan, anafanya mtihani ule ule kwa hiyo wiki.
Naarifiwa kwamba mikrofoni yako ina tatizo kidogo, nitarudi kwako tuje tumalizie swala hilo.
Okay.
Wacha nirudi kwake Collins alafu nije kwako. Collins, wanafunzi wanapoenda kuchagua kozi sasa hivi, manake wengi wamemaliza kidato cha nne, wanafaa kuzingatia nini haswa kabla ya kuingia katika kozi ambayo wanataka kufanya?
Kabisa.
Manake wengine wanajipata kwamba wameitwa, wamekuwa placed, lakini hawakuwa wanahitaji kile ambacho walikuwa yaani mtu ameitwa labda akafanya usheria na yeye alikuwa anataka udaktari. Naam.
Sasa jambo la kuzingatia kwanza, wewe mwenyewe unafaa ujichunguze kama mwanafunzi, ujiulize, kwa wazungu wanaita passion. Passion yako ni gani kama mwanafunzi? Hilo ndo jambo la kwanza kuzingatia, kwa sababu utapata hata kuna baadhi ya wanafunzi hata sio kuwekwa placement peke yake, utapata ingine ni mzazi anasukuma mwanafunzi afanye. Lakini tumepata hata kuna wanafunzi hata kule kwetu Kenya Aeronautical College utapata mwanafunzi, unajua sisi tunafunza wanafunzi kutoka tabaka zote. Tunatoa wanafunzi Congo, tunatoa wanafunzi Nigeria, tunatoa wanafunzi Afrika Kusini, tunatoa wanafunzi Uganda, Tanzania. Sasa unapata kwa mfano mwanafunzi ametoka Congo, ameletwa afanye kwa mfano uhandisi.
Mhm.
Na unapata ile kosi ya uhandisi kwake pengine ni mzito kidogo, kwa sababu pale kuna hesabu nyingi.
Mhm.
Na ni mzazi yeye amemsukuma mwanafunzi afanye uhandisi.
Naam.
Wazungu wanaita engineering.
Mhm.
Na kwake ni kosi nzito.
Mhm.
Sasa sisi kama walimu ama waelekezi wa wale wanafunzi huwa tunakaa na wale wanafunzi tunawashauri. Tunawaambia kama unaona uhandisi ni mzito kwako, kuna kosi nyingine unaweza jaribu.
Mhm.
Kwa mfano unaweza jaribu cabin crew, ama kuna ingine tunaita flight operations officer, au ni wale ambao wanapanga safari za ndege, wale ambao wanasimamia wanapanga ndege fulani itatoka saa fulani, itapitia route fulani na kadhalika. Kwa hivyo unapata ya kwamba sisi kama waelekezi wa wale wanafunzi tunawakalisha chini, tunawaambia ingawaje ulikuja kufanya hii course, kwa sababu ya moja mbili tatu hutaweza kufanya hii kosi, tunashauri ufanye kosi ingine tofauti. Kwa hivyo yule ambaye ako shule ya upili ikiwa anataka kuchagua kosi, itabidi aangalie kwanza passion yake ni gani. Wewe kama mwanafunzi nini ungependa kufanya, kwa sababu ukifuata yale ambayo pengine watu wanasema, utapata ya kwamba utapoteza muda. Tumeona kwa mfano nikiwa chuo kikuu kuna mwanafunzi alifanya kosi akamaliza, na alipofikia kumaliza akaona ninapoteza muda kwa sababu this is not my thing, hii sio passion yangu.
Miaka 3 yote ameitumia.
Miaka 3 yote ameitumia na pesa zilizotumika ni nyingi. Kwa mfano kama kosi, unaona katika nyanja ya usafiri wa ndege, kosi hizo sio za pesa kidogo. Kwa hivyo ukipata mwanafunzi amepoteza pesa mingi, mzazi amelipa miaka 3, alafu mwanafunzi amesema sasa mimi sikuwa nataka.